Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho bibie ZUCHU amekifanya on stage. Bwana, kipindi ambacho anaingia tunafahamu kwamba ZUCHU ndo alikuwa main act katika show ya siku ya wananchi, ambapo kama unavyoelewa ilikuwa ni siku ya show ya Yanga. Bwana walikuwa wanatambulisha kikosi chao kipya kabisa kwa ajili ya msimu huu hapa ambao unaenda kuhappen hivi karibuni, yani msimu 2025 2026. So baada ya show ya Simba Day siku ya juzi kuhappen na tukaona kwamba Mbosso ndo alikuwa main performer katika show hiyo, ni kwamba siku ya leo bwana ilikuwa ni siku ya ZUCHU ambaye yeye ndo alikuwa main performer katika siku ya wananchi, na watu wengi sana walikuwa wanataka kuona kwamba je, ZUCHU atafunika kile alichokifanya Mbosso au atafanya chini ya kiwango.
This is a long road we crave for a
So by the way ni kwamba ZUCHU alikuwa anapanda jukwaani kwenda kuperform ikiwa anafahamu kabisa kwamba chochote kile ambacho atakachokifanya lazima kitakuwa compared au kitashindanishwa na kile ambacho alichokifanya Mbosso siku ya juzi, siku ya Simba Day.
Maybe.
Yeah, so at the end of the day kitu ambacho cha kwanza kabisa ambacho kila mtu alikuwa anataka kukiona au kitu ambacho tulikuwa tunajua kwamba ndo cha kwanza kabisa watu kukijaje ni swala zima la ubunifu wa jinsi ya kuingia uwanjani. Yaani hicho ni kitu ambacho almost kila mtu alikuwa anataka kuona. Je, ZUCHU atakuja na ubunifu gani uwanjani? Atakuja na muonekano wa tofauti mpya au atakuja kivile vile kama ilivyokuwepo huko zamani? Umeona bwana? So ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanataka kuona au kushuhudia kuweza kufahamu kwamba show hii ya ZUCHU itakuwaje. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na of course ZUCHU bwana amejitahidi sana kuja na muonekano wa tofauti. ZUCHU bwana amejitahidi sana kuja na ubunifu wake mpya kabisa katika show hii hapa ambayo ameifanya pale siku ya wananchi leo.
That's how I do. We are gonna
Kwa hiyo katika swala la entrance tumeona ZUCHU amekuja na kitu fulani hivi ambacho kuna wengine wamehisi kama vile ni kokoa, wengine wamehisi kama vile ni boga, lakini lilikuwa linasukumwa alivyofika pale katikati ya uwanja, sehemu ambayo ndo jukwaa lilipo kwa ajili ya kuperform, moja kwa moja ni kwamba ZUCHU bwana moja kwa moja akafunguka, yani lile boga likafunguka, then ZUCHU akatokea ndani. Na moja kwa moja ZUCHU akaanza kuperform kwa mtindo huo. Kwa hiyo at the end of the day ni kwamba performance hii ya ZUCHU, page mbalimbali zimekuja kuripoti, watu wameilinganisha na show ya Mbosso bwana, na mijadala imekuwa ni mingi sana. Nadhani kuna kitu ambacho watu wengi sana walikuwa na expect kwamba lazima show ya ZUCHU itakuwa compared na show ya Mbosso juzi katika siku ya Simba Day.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got
Kwa hiyo hapa bwana, katika swala zima la ubunifu page mbalimbali hususan tukizungumzia ubunifu ambao ZUCHU ameuonyesha, page mbalimbali bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano Juma Lokole yeye ameposti akaandika kwamba bwana kudadeki huyu ni sinsia kabisa, hajawahi kushindwa hata siku moja. Kweli ZUCHU umeamua mama.
When I'm with you, that's how I
Hayo ni maneno ya Juma Lokole baada ya kuona ubunifu ambao ameutumia ZUCHU kuingia nao jukwani. Lakini ukiachana na Juma Lokole, peji nyingine hii hapa ameandika kwamba bwana ZUCHU alivyoingia kwenye siku ya wananchi usiku huu, bwana ameingia kutumbuiza kwenye siku ya wananchi akiwa ndani ya kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kama boga. Aha, page ni nyingi kama nilivyokuambia, almost kila page wamekuja kuripoti kuhusiana na hii issue, lakini wao wenyewe Wasafi bwana wameposti, alafu wakaandika kuhusiana na hii entrance ya ZUCHU wakiwa wameandika kwamba
This is a long road we crave for a ray of sunshine.
kama Mbosso okay, yani hapo amecompare kwamba kama Mbosso kule aliingia na style ya Mad Max Fury Road movie, sasa huku ZUCHU yeye huku Wasafi ameandika kwamba mambo ya wakina Lady Gaga ndani ya Mkapa Stadium.
Alafu hapa chini katika caption wakaandika kwamba bwana, hivi ni vitu fulani hivi ambavyo unavyovionaga kwa kina Lady Gaga, Doja Cat na kadhalika, lakini tunaviona hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kutoka kwa Queen of Bongo Flava ZUCHU.
That's how I do. We are gonna run the night away.
Yaani maana yake ni kwamba alichokifanya ZUCHU ni kitu ambacho au ni vitu ambavyo huwaga tunaviona katika show za akina Lady Gaga huko Marekani, lakini ZUCHU ameamua kutumia ubunifu huo na kufanya hapa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Peji nyingine hii hapa, kuna mdau hapa amekuja ameandika kwamba bwana, ni bonge moja la ubunifu na pia vile vile ameimba kwa utulivu pamoja na mpangilio mkubwa. Ukikosoa kazi yake mara nyingi ni kutokana tu na pumzi yake.
Embrace the pain when I'm with you. That's how I do.
Mambo hayo. Lakini pia kuna page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, haijawahi kutokea Tanzania jinsi ambavyo ZUCHU alivyoingia katika show yake ya Yanga Day au siku ya wananchi.
I wanna take it up. I wanna feel the love.
Lakini pia kuna baadhi ya makomedian wameleta masihara kidogo, kwa mfano kama Ndaro. Ndaro yeye ameposti show hiyo wakati ZUCHU anaingia, alafu akaonekana kama vile anashangaa, alafu akasema kwamba hapa katika caption akaandika kwamba bwana, hivyo tumelipa, Wasafi wameingia na uchafu safi, ubunifu wa 100%. Hicho ndo alichokiandika Ndaro. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na issue ya ubunifu ambao bibie ZUCHU ameuonyesha on stage. Nataka nikusomee comment au maoni ya baadhi ya watu, kile ambacho amekuja kukizungumza kuhusiana na hiki ambacho ZUCHU amekifanya on stage katika siku ya wananchi.
Right ahead, need to leave in no time.
Kuhusiana na Wasafi wenyewe walivyoandika kwamba haya, hiki alichokifanya ZUCHU ni mambo ambayo huwaga tunayaona kwa kina Lady Gaga, lakini ZUCHU ameyafanya pale Mkapa Stadium. Kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba
There is nothing.
labda Lady Mwaigaga na sio Lady Gaga.
Embrace the pain when I'm with you.
Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, leo naona aibu, sijui majirani zangu nitawaangaliaje usoni, aibu jamani, naogopa hadi kutoka ndani.
I wanna see the world.
Kuna mwingine amesema kwamba mmesema Lady Gaga, labda sio Lady Gaga huyu tunamfahamu, maana tunachokiona hapo ni Lady Ugaigai. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, jamani, naombeni mlike hapa, like za Zuhura muweke hapa, ZUCHU ameweza, tumpe maua yake. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na ubunifu ambao ZUCHU ameuonyesha on stage, lakini na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako vile vile, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.